Jumapili ya Matawi si tukio la siku moja tu, bali ni ujumbe wa tumaini, sifa na mwanzo mpya kila siku ya maisha yetu. Ni kumbukumbu ya wakati ambapo dunia ilimkaribisha mfalme wake, lakini si kila mtu alielewa maana yake. Yesu aliingia Yerusalemu si kama mfalme wa vita, bali kama mfalme wa amani. Hakukuja na nguvu za silaha, bali alikuja na nguvu ya upendo, rehema na wokovu. Sikiliza simulizi hili kutoka katika Biblia.
Walipokaribia Yerusalemu, Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili akisema, "Nendeni kijijini kilicho mbele yenu, mtamkuta punda amefungwa, mfungue na mlete kwangu." Wanafunzi wakafanya kama walivyoagizwa. Wakamletea Yesu yule punda, wakaweka nguo zao juu yake, naye akaketi juu yake. Watu wengi wakatandika nguo zao barabarani, na wengine wakakata matawi na kuyatandaza njiani. Na umati uliokuwa mbele na nyuma yake ukapaza sauti ukisema, "Hosanna kwa mwana wa Daudi! Abarikiwa ajaye kwa jina la Bwana! Hosanna juu kabisa!"
Watu walipanga matawi na nguo zao barabarani wakimkaribisha Yesu, wakilia kwa furaha na tumaini. Hosanna, kilio cha kuomba wokovu, ushindi na sifa. Kwa wakati ule, wengi walimuona kama mkombozi wa kisiasa. Walitarajia abadilishe hali zao za nje. Lakini Yesu alikuja kufanya kitu kikubwa zaidi, kubadilisha mioyo ya watu. Kwa nini matawi? Matawi ni ishara ya ushindi, amani na heshima. Yalitumika kumkaribisha mashujaa na wafalme, lakini hapa watu walikuwa wanamkaribisha mfalme wa tofauti. Mfalme ambaye ushindi wake haukuwa dhidi ya wanadamu, bali dhidi ya dhambi, hofu na kifo. Na bado kuna jambo la kutafakari. Wale waliopaza sauti Hosanna siku hiyo, baadhi yao walibadilika baada ya muda. Sauti za sifa zikawa kimya. Hii inatukumbusha kwamba imani ya kweli si ya muda mfupi, bali ya kudumu. Jumapili ya Matawi inatufundisha kwamba ukubwa wa kweli unakuja kwa unyenyekevu. Yesu hakuchagua njia ya fahari, alichagua unyenyekevu. Hakuchagua kutawala kwa nguvu, alichagua kugusa mioyo ya watu. Leo hii, swali linabaki kwetu. Je, tunamkaribisha Yesu kwa maneno tu au kwa maisha yetu? Je, tunasema Hosanna leo, halafu kesho tunasahau? Au tunachagua kuishi maisha ya imani kila siku bila kujali hali? Labda leo una mzigo moyoni. Labda unapitia changamoto, maumivu au hofu. Ujumbe wa Jumapili ya Matawi ni huu. Mfalme wa amani bado anakuja kwako. Yuko tayari kuingia katika maisha yako, sio kwa nguvu, bali kwa upendo. Mkaribishe. Fungua moyo wako. Weka chini mizigo yako kama wale walioweka nguo zao barabarani. Kwa sababu ushindi wa kweli hauanzi nje, unaanzia ndani ya moyo. Hosanna juu kabisa. Na kumbuka, huu si ujumbe wa siku moja tu. Ni mwito wa kuishi kwa tumaini, upendo na imani kila siku ya maisha yako. Hosanna Mfalme. Tuombe. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku hii na kwa ujumbe wa tumaini unaotukumbusha kupitia Jumapili ya Matawi. Tunakukaribisha katika maisha yetu kama watu walivyokukaribisha kwa matawi na sifa. Ingia mioyoni mwetu, e Mfalme wa amani, na utuletee utulivu, upendo na nguvu mpya. Bwana, tusaidie tusiwe watu wa kusema Hosanna kwa midomo tu, bali tuishi imani yetu kwa matendo kila siku. Tufundishe unyenyekevu, uvumilivu na upendo kwa wengine. Tunakuwekea mizigo yetu yote leo.
Hofu, maumivu na mashaka. Tunajua kwamba ndani yako kuna ushindi wa kweli. Tuongoze katika njia ya haki na utupe moyo wa kukufuata kwa uaminifu siku zote. Hosana juu kabisa. Tunakushukuru na kukuamini. Amina.
Hosanna, Hosanna. Hey, hey. Twapeperusha matawi juu, tunamshangilia Yesu, ametuleta amani, mfalme wa mioyo yetu. Sauti zetu zinaita barabarani, tunaimba, anaingia katika mji, na tunasema Hosanna, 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 Yesu, you are King of peace. Hosanna, hey. Hosanna, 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 tunainua jina lako. Hosanna, hey. Hosanna, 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 we sing, oh. Wewe ni mfalme. Yo, watoto wanacheza, wanacheka, vijana wanaruka juu, tunafuata, tuko pamoja, hakuna hofu tena. Maneno.